Karibu sana, Bishop. It's a beautiful Thursday. Happy to have you. You look amazing as always.
You know.
Karibu sana.
Asante sana Mkamburi, na nimefurahi kuona huyu kijana MC Jaffe
Amerudi.
I'm back. I'm back like I never left.
Ametoka majuu.
Ametoka majuu. Analeta dollar fake.
We thank God.
Umetuletea nini lakini?
Mwezi kosa pipi hapa hapa kule nini, lakini watu wamekula chocolate hapa, wamekula wamepata mazawadi.
Ehe. Watu washakula na mimi umeniwekea nini?
Yeye amepata madolari.
Dollars fake. Ukweli jana nilienda kubadilisha hizo dollars
Nampatia dola, anaenda anachora.
Ikakataliwa.
ikakataliwa.
No.
Hapana, lazima ilikuwa ni shilingi, ni $2 hiyo
Hapana,
It was
ama moja.
hizi excitements unapatia mtu dola anashika for the first time anazichora.
$20.
Sasa
Ulikuwa ushachora.
Ni yeye alichora akanipa.
alichora.
Si muonyeshe Bishop.
Wakasema we are not taking this one.
Yeah.
Ndio.
Si akubadilishie basi.
Sasa ndio nimemwambia yeye anipatie 2560.
Yes.
Abaki na hiyo dola yake, mimi anipatie pesa.
Yeah.
Simple.
Lakini ulijaribu, umejaribu, lakini sasa sisi wageni na hata mimi si mgeni, lazima nile chocolate ya majuu.
So, yeah. We'll see. I'll see what to do. I'll see what to do. Yeah, I'll see what to do.
Ai.
Bishop, hapo unaingizwa cha kike. I'll see what to do.
Sasa Kiswahili kimepotea.
I'll see what to do. Hello. Usitegemee. Hapo.
Ai, MC Jaffe.
Usitegemee.
Tulikumiss lakini we missed you.
I missed you. I missed you more, but
Na leo nimekupata tena uko kwa kiti kingine, sijazoea.
ndio. Ehe.
Tupeleke sasa tusikie.
Wacha tuende nayo.
Let's go, baby. Sasa last week, by the way, Jaffe, we had an interesting conversation.
Okay.
Na this week nafikiri ya leo ndo itakuwa more interesting kwa sababu ni blended families na co-parenting.
All right. Na co-parenting.
Sasa Bishop, tukizungumzia blended family, kunajua kuna mtu ambaye hajui tofauti ya kuco-parent, bado kuwa na mzazi mwenzake, na maybe kupata mtoto, umepata mtoto na umeolewa kwingine.
Yeah.
Watu wengi it is usually a very gray area.
Yes.
Haiko clearly defined.
Yes.
So nataka mwanzo tuanze. What is co-parenting? Alafu what is a blended family?
Family. Asante sana. Ningependa kusema ya kwamba co-parenting ama wazazi ambaye wanachukua majukumu ya watoto wao lakini hawaishi pamoja ndio inaitwa co-parenting.
Okay.
Ni majukumu ambaye unapata wazazi wanashughulikia watoto. Tuseme wewe uko na jamaa mlikuwa naye lakini mkakosana, ama pengine hamkuwa mmeamua mtaoana, basi kila mmoja anajikalisha, kila mmoja na shughuli zake, lakini huyu mtoto anashughulikiwa kisawasawa na wazazi wawili.
Na wazazi wote wawili.
Na mi mara nyingi hupenda kusema co-parenting when it's successful ndio inakuanga the best parents, kwa sababu hao wanapitia changamoto sana. Ndio huyu atakaa na mtoto lini na mimi nitakaa na mtoto lini, na tutakuwa tutamshughulikia vipi, nani ananunua diapers. Wengine nilikuwa nasikiza kijana mmoja akiniambia alipata mtoto kama hajatarajia, na wakawa wamekosana na msichana, na mshikaji wake, na ikawa vile wamekosana na mshikaji wake, alienda akiwa na mimba. Baada ya kitu kama miezi 4 akamwambia, oh, unajua nini, kumbe hii uhusiano yetu imekuwa na mtoto.
Na mtoto.
Kijana akamwambia usitoe. Akasema hata mimi sikutaka kutoa kwa sababu hata ikubaliki na mimi siwezi kubali kufanya hivyo. So mtoto alipokuja, wamekuwa wakishughulikia huyu mtoto, na kijana every Saturday anaenda kwa mama wa msichana, kwa sababu msichana ako kazini lakini ni very busy from morning to evening, ni ile makazi haina off. Anakaa na mtoto Saturday afternoon yote, ndio nyanya yake aweze kufua, aoshe nyumba na afanye makazi mengine. So akitoka kazini lazima aende huko na ananunua kile anaweza kununua. Na mara nyingine mama anamwambia tafadhali nunua Pampers, mimi siwezi kuweza, kwa sababu wote wako na mapato kidogo. Lakini wameendelea hivyo. Kama hii wiki ndio birthday ya mtoto wao. Na anasema anataka kuona vile anaweza chukua huyo mtoto kutoka kwa shosho ampeleke kwa huyu shosho mwingine, sasa mama yake, ili birthday ifanywe hivyo, ifanywe huko, mtoto arudishwe jioni kwa nyanyake. Unaona wanafanya co-parenting. Na nikamuuliza nini mbona msirudiane? Akasema hapana, uhusiano wetu haikuwa iendelee, tulikosana, hatukuwezana, lakini mtoto alipokuja Tunamshughulikia vilivyo, na hata sasa najiandaa kumfundisha, kumpeleka shule.
Okay.
Yes.
Sasa hawa ambao pengine mimi nimepata mtu wangu, huyu amepata mtu wake, alafu sasa maybe mtu ananiambia kwamba I want to co-parent na mzazi mwenzangu.
Yes. Yes.
Are there any boundaries ambazo wazazi wanafaa kuweka for successful co-parenting, ama inafaa kuwa sasa kila mtu yuko kivyake, inafaa kuwa twende
Wakiwa wameingia katika mahusiano mengine? Jambo la kwanza, niseme lazima ukuwe umetangaza waziwazi tangu mahusiano ya dating ikianza. Hata saa zile mko kwa talking stage, lazima ulete hiyo maneno ya mtoto, kwa sababu ukileta baadaye huyu mwenzako hatakuwa amezoea.
stage. Okay.
Sasa umtajie, naenda kuona mtoto, oh, niko na wakati wa mtoto, ai, napelekanga mtoto wangu nje, iwe ni mwanamke ama ni mwanamume, lazima uwe na huo wakati wa kuongea juu ya mtoto. Sasa mahusiano yenu ikiendelea, ipite hiyo talking stage, ingie katika dating proper, huu mtoto is part and parcel of it. Mkioana, hakuna mmoja atasema sikujua ulikuwa na mtoto, sikujua ulikuwa na mtoto, kwa sababu akisema hivyo atakuwa tu alikuwa amejificha. Lakini kama wewe katika mahusiano you are not comfortable na mtoto, sema saa hizo, sema mule mi natafuta saki awe na mtoto.
Okay.
Kama ni kijana aseme saki mwanamke ako na msichana ako na mtoto, naye mwanamke aseme saki mwanaume ako na nini na mtoto.
Na mtoto.
Lakini kama umekubali, lazima uende all the way. Na akikuwa anasema tunakutana, lazima nikutane tukae na mtoto, lazima ukubali. Lakini unamwambia tu lazima uwe faithful.
Okay.
Hiyo ndio kitu utasema, lazima uwe faithful, msikuwe mmerudiana, mtoto mwingine asipatikane.
Sasa hapo ndo utasikia Uswahilini unaambiwa wazazi hawaachani, kwamba mzee eti mwenye kisima chake hapangi laini,
Ehe.
Basi nikuambie hivi, lakini nilikwambia Mkamburi ya kwamba mtoto ni pete ya maisha.
mzee anaingia tu pale. Amefika.
Mtoto ni pete ya maisha, kwa sababu hapo hakuna kitu unatafuta, hakuna kujitetea. Unaweza rudi hapo dakika yote. Na ndio unaonanga wazazi walipata mtoto wa kwanza, wako na wa pili na saa zingine hata watatu.
Anytime. Watatu.
Unashangaa na anakwambia, you know, we are not together, we are not together. But hizo feelings hukuja. Kwa hivyo inataka mtu ako very disciplined.
Okay.
Lakini huwezi sema unajua haiwezekani, mwezi kutana. Wanaweza kutana Parents Day. Utafanya nini? Parents Day wameambiwa wazazi wote waje. Mi nimekuwa mwalimu kwa miaka 16 na najua tulikuwa tunaitisha wazazi wawili. Kwa hivyo hata mkuwe hamkai pamoja, kuna jambo, especially kama mtoto wako katika drugs, lazima watoto wote wawili wazazi wote wawili wawe. Kwa hivyo mtakutana, mpende msipende, mtakutana. Kwa hivyo lazima muwe na nidhamu ya hali ya juu.
Ehe. Bishop, what happens to mental health ya mtoto, na especially mtoto during this transition?
Yeah.
Mtoto atapata, tutaensureje mtoto anapata enough mental support, yani tuhakikishe kwamba mtoto akili yake iko sawa?
Unajua kitu moja, nafikiri kuna time tuliongea na Mkamburi juu ya mental health. Yeah. One thing, environment ya mtoto inakuwa ya muhimu sana na inajalisha sana, ili uhakikishe huyu mtoto akiwa amekuwa mkubwa atakuwa mtu wa maana na mtu ambaye amesimama. Kitu ya kwanza, nyinyi wawili lazima muamue, hamtagombana, hamtapigania huyo mtoto, hamtafanya huyo mtoto vuta nikuvute juu ya mtoto. Na saa zile unakuwa na mtoto wewe unampatia environment ambaye ni sawa, kwa sababu kuna mzazi atachukua mtoto na bado alete wanaume kwa nyumba,
Okay.
Ehe.
kukuwe na kukunywa pombe, kukuwe na kuvuta sigara, huyo mtoto ama ugomvi ama matusi ama lugha haifai, huyo mtoto atakuwa kama ako very unstable. Kwa hivyo lazima mkae na mkubaliane, tutafanya co-parenting, but let's ensure the time uko na mtoto wewe, ensure environment yako iko clean. Unaweza kuwa wewe si clean, lakini ensure kwa sababu huwezi lazimisha mtu. Mtu kama ni mlevi huwezi mlazimisha, oh, usilewe, oh, usivute sigara, mtoto akiwa pana, kwa sababu tuko na mtoto. Lakini unamwambia wakati huo make sure, let's be deliberate.
Okay.
Wacha niseme hivi, co-parenting is deliberate. Is very deliberate. Hivi tutakuza huyu mtoto, tutamtafutia mazingira inayofaa, tutamtafutia masomo, tutamtafutia medical cover. Unaona, nyinyi wote mnaweza changia. Inaweza kuwa nyinyi wenyewe hamko katika hiyo medical cover, lakini huyu mtoto ako na medical cover. Akienda upande wa baba anakuwa naye, akirudi kwa mama ako naye, akiwa kwa nyanya ako naye. So lazima mkuwe very deliberate kama itakuwa successful. Lakini kuna wazazi pia hawawezi hivyo. Kwa hivyo unaweza chukua SHA.
Oh.
Yeah, chukulia mtoto sham.
Are there signs, Bishop, that we should watch tuone kwamba labda mtoto ana struggle emotionally? What are some of the signs yetu unaweza angalia? Kwa sababu sasa labda nimekupatia mtoto hii wiki, nachukua next week.
Yeah.
Wewe nikikupatia, are there signs yenye unaona kwamba hey, huyu mtoto ana struggle emotionally?
Kitu moja, mtoto hayuko confident.
Mhm.
Unapata mtoto hayuko confident. Hata hii kitu inaitwa saa zingine mtoto kukojoa kitandani inaoneshana underlying issues.
Aha.
Unaweza pata huyo mtoto ako na hayuko confident, ako na uoga, akija kwako ako na uoga. Inaweza maanisha vitu viwili: akienda kule kwingine hatreatiwi vizuri, ama kuna mambo anaambiwa juu yako, ama mambo inaongewa, kwa sababu saa zingine tumekuwa very careless.
Mhm.
Mtoto ako hapo, lakini unaongea juu ya baba yake.
Mhm.
Unasema huyo anakuwa na wanawake, ako hivi, anaweza kuwa hivi, ama anafanya hivi, kazi yenye anafanya haeleweki. Kwa hivyo hata anaweza kuwa ni mwizi. Mtoto akija kwako, unajua wewe umesahau kile ulimwambia.
Mhm.
Akifika kule ama kile uliongea watu wakisikia, mtoto akikuja anakuwa na uoga, kama baba yangu ni mwizi, si tunaweza kutwa hapa, si tunaweza pigwa risasi.
Aha.
Unapata huyu mtoto hayuko comfortable.
Mhm.
Kwa hivyo ni mambo amesikia the other side, ama environment yenye iko huko sio nzuri, sio mazingira mazuri. Jambo la pili, the red pointers. Unaweza pata mtoto akiwa kwako anakataa kwenda kule. Wakati ikifika sasa aende, anaanza kukataa.
Ah. Mhm.
Lakini pia anaweza fika kwako, kama wewe hauko sawa, anaanza kulia, anasema anataka kurudi.
Mhm.
Kwa hivyo lazima uhakikishe huyu mtoto ako very comfortable, ako sawa na wewe akiwa kwako, ndio asiwe na jambo ambalo litamtatiza, kwa sababu hiyo ni
Okay.
Sasa mtoto akisema akatae, aseme mimi sitaki kwenda huko kwa daddy, alafu sasa daddy aanze kusema unaona hii fitina,
parenting. Yes.
Eh.
Yeah.
mnanifitini na mtoto.
Ndio.
Yeah.
How do you handle such a situation?
Sasa ikifika hapo lazima mtafute therapist, kwa sababu hilo jambo haliwezi kuwa siku moja.
Okay.
Kama anakataa, atakataa leo, atakataa siku ingine, atakataa siku ingine, na pengine hii co-parenting yenye mnafanya si nyinyi mlikubaliana, pengine iliamrishwa na koti.
Na koti.
Sasa unarudi kwa koti, unawaambia wakupatie department ya children's, mpate counselors kwa department ya children, ndio ijulikane ni nini, kwa sababu huwezi jua. Do you know kuna wazazi hata usexually molest watoto, na unaweza pata huyu mtoto amekuwa molested.
Yeah. Ni kweli.
Sasa inafika hawezi kujiongea, lakini ikifika hiyo wakati ako na kitu inaitwa trauma, anakuwa traumatized, anakuwa kuna jambo linamsumbua kiasi ile hawezi kujizuia.
Hataki kwenda.
Unaona mtoto ako in panic mode. Kwa hivyo hilo lazima uingilie kwa kupitia counselors na therapists.
Na tunadecideaje ni nani anafaa abaki na mtoto, ile primal custody ya kuanzia maybe Monday mpaka Friday, alafu Saturday unaweza kwenda kwa daddy ama mami?
Yeah.
How is that decided? Ni kitu cha koti ama ni sisi wenyewe tunaangalia ama ni ile tunasema mtoto anabaki na mama mpaka 18?
Mnaweza kuamua, mnaweza amua. Kuna wazazi wanaelewa. Unapata hata saa zingine kuna mzee, kama ni mwanaume ako very stable na kazi, haendi usiku, anafanya mchana, na pengine ako na mtu kwa nyumba, ako na relatives wenye wanaweza, caregivers na caregivers wenye wako uko comfortable nao. Kwa hivyo inaweza kuwa yeye ndiye anaweza kaa na mtoto. Niliona hiyo jambo one time nilienda mahali katika nchi tofauti, nikapata bwana ndiye anakaa na mtoto wakati mwingi, kwa sababu mama ako katika hii mambo ya army. Mama ni askari, na kwa hivyo wakati wowote anatumwa nje, na hawezi sema nitakaa kwa sababu ya, na alikuwa ni mama daktari, lakini ako katika army. Kwa hivyo alikuwa anasafiri sana. Unapata ye baba ndiye anakaa na mtoto siku zote, lakini mama akija tu, kwa sababu mara nyingi hayuko, anapatiwa pia custodial right kwa a short time, lakini hiyo ni kusikilizana kwao,
Mhm.
Wameelewana.
walisikilizana, walielewana.
Haya,
Yeah.
Oh.
sasa turuke hapa kwa blended family.
Yes.
What is a blended family?
Blended family. Blended family, wewe uliolewa ama wewe ulikuwa na mahusiano, ha? Na pengine ukapata mtoto, ukakutana na jamaa mmoja, hautaki kuachana na yeye, na yeye vile vile alikuwa katika mahusiano na ametoka, lakini ako na watoto wake ama mke wake pengine alikufa. Anakuambia nakupenda, nakupenda, mnasikilizana na mnaoana. Hao watoto wote wanakuja pamoja.
Okay.
Sasa hiyo ni blended family stage 1 ya step children. Kunakuwa na nyinyi wenyewe mnapata watoto pia.
Wenyu sasa pale ndani ya ndoa.
Sasa hiyo inakuwa unajua hybrid.
Hybrid blended family, kwa sababu sasa kuna watoto wenu na kuna step children, lakini ni wenu.
Yes.
We uko na wako na we uko na wako. So these step children ni wa pande zote. Then mnafika mahali mnataka kuadopt. Mnaleta huyo mtoto, anakuwa katika hiyo familia, ama ndugu yako mmoja, pengine jambo limetendeka, umechukua mtoto wake, umemleta hapa. So hiyo yote inakuwa ni blended family. Inakuanga na changamoto zake, lakini vile vile inaleta strengthening pia, inafanya family ikuwe very strong.
Okay.
Yes.
So can blended family, can it work wakati bado tuna co-parent? Kwa sababu maybe mimi ndo nimeenda na mtoto, alafu nimepatana na jamaa, si tumeoana, ako na mtoto pia, lakini mzazi mwenzangu bado yuko hai na anasema kwamba pia mi nataka niwe part of the family.
Ako na mtoto pia. Yes.
Can it work?
Yeah. Ni ngumu sana. Wacha tuanzie hapo. Ni ngumu kwa sababu kama umeolewa na mtu ama umeoa mtu ambaye hamuaminiani, italeta shida na utapata unaanza kutenganishwa na mtoto. Unaona, mzazi ule mwingine anatenganishwa na mtoto, ama wewe kama wewe ndio, let's say, uko na mtoto, unaanza kutenganishwa na ule mzazi, mtoto anatenganishwa.
Na mtoto,
Lakini kuna kuanga pia na visababu, kwa sababu unaweza pata ule mwenye mlipata mtoto na yeye anaweza kuwa sio mtu ambaye ana nidhamu, ni mtu ambaye ni rough. Kwa hivyo ninge advise huyo mzazi ambaye ni single, ulipata mtoto tu, sasa tuseme alipata mtoto na mtu na huyo mtu ni very rough, ni vizuri kusever those ties.
Kata.
Uache mtoto akiwa mkubwa, atatafuta baba yake.
Oh.
Unaona, atatafuta baba yake, kwa sababu ingine inakuanga toxic. Unapata na nasema hivyo from example kama pastor, kwa sababu kuna wale wanakuja, najaribu kupeleka huyu mtoto kwa babake, lakini anatukanana, anatukana hata my spouse, unaona, ama anataka akae na mtoto masaa ile ikubaliki na huyu mwingine, kwa sababu let me tell you, umekuja katika hii familia, let's say wewe na MC Jaffe wamekuja pamoja, yeye kama mwanaume ana masharti, lazima uingie kwake na usichelewe. Lakini huyu jamaa anachukua mtoto, anataka alale nje kusudi huyu imuudhi, kwa sababu ndiye amekupatia nini, nyumba ya kuishi kama mume wako, kwa sababu mume ndio peana nyumba. Unaona, sasa inaleta hiyo changamoto, na ikiwa hivyo just severe that. Wacha utenganisha huyo mzazi na mtoto hadi wakati itakuwa conducive. Yeah, mtoto akiwa mkubwa anaweza tafuta baba yake, ataweza kujipanga.
Atajipanga.
But what do we do in a situation, ili kwa situation kama hii kwa blended families, ili to ensure kwamba kila mtoto ana feel ako loved na ako valued, na in terms of discipline, unajua vile napeana discipline si vile unapeana labda tuko ndio, so probably unaweza tuambie in both ways.
Unapeana discipline. Yeah. Nataka kusema kwanza in a very reality, kwa sababu amesema co-parenting, hiyo topic inasema co-parenting in reality.
In reality, yes.
Kuna ile tunataka sisi iwe what we call the ideal vis-a-vis the reality, ile iko kwa ground, ile enye tunaona ni ideal, tunaona ya kwamba watoto wakija pamoja watasaidiana, na kuna ule weak na ule strong atamvuta na hivyo.
Okay. Ile iko kwa ground.
Lakini in reality inapokuwa katika hiyo hali, unapata hata wazazi wana mapendeleo.
Aha.
Unapata mzazi anapendelea wake na hataki kupenda wale wengine, na haswa hiyo weakness huwa na wanaume, kwa sababu wamama kidogo kuna ile huruma, ingawa wengine wachache si wazuri, lakini mwanaume unaona anaona kama yeye ako na kijana na pengine wewe umeleta wasichana, anaanza kuona huyu kijana ndio nataka asome zaidi na apate masomo mzuri, lakini anapeleka watoto wengine ama alipi fees in time ya wasichana.
Okay.
Kwa hivyo inaanza kuleta hiyo kukorofishana, kwa sababu mzazi mmoja anaanza kuona hapana, wewe you are not being fair. Na ikiwa ni mama ako na weakness pia, anagombanisha ule mtoto mwingine amekuja na baba, anamgombanisha kila saa, uko mchafu, anamchapa, lakini hao wake anawashika vizuri. Basi inaleta pia ugomvi kwa wazazi. Na the moment wazazi wako na hiyo ugomvi, inaanza kuaffect the upbringing ya watoto.
Aha.
Watoto wanakuwa na toxic environment, ama inaweza end up kuwa traumatic environment. Ile itawa affect hata wakiwa wakubwa. Unaona hao watoto wamekuwa disorganized kwa sababu huu mtoto hakuzaliwa katika mazingira ama hajalelewa katika mazingira ya upendo, na kama iko ni ile ya kujifanya.
Kwa sababu watoto wako very sharp. Wanajua wewe tu huwa mzuri baba yangu akiwa, ama wewe huwa mzuri mama yangu akiwa. Kuna example moja, jamaa mmoja alikuwa ameoa mama na ako na kijana na wakazaa kijana mwingine. Unajua mama alikuwa anakuja lunch, wanakula pamoja. Sasa watoto vile ula polepole kujivuta. Mama akipiga tu kona hivi, huyu mzee anakuja anachukua nyama zote za huyo mtoto wa mama na anazikula. Unajua anazitoa kwa sahani na anaziweka mdomoni. Huyu kijana analia. So msichana wa kazi anakuja anaangalia. Namuuliza ni nini? Anasema unajua huyu anajivuta sana, hapendi hizi nyama. Anapoteza hizi nyama na unajua ni pesa mingi. So ikawa huyu mzazi ameambia mama.
We.
Mama siku moja akajifanya ametoka, lakini akarudi tu akachungulia, akapata mzee anakula nyama za huyu mtoto.
Pata mzee.
Huyu mtoto hakukubaliwa na huyu baba. Yaani ni roho tu mbaya. You know, sometimes that balance haionekani katika blended family.
Wow.
Na inachukua mkono wa Mungu. Kwa sababu kuna hilo jambo tu utaona hapana, huyu anapendelea mtoto wake, oh, huyu anapenda mtoto wake, huyu anashughulikia watoto wake. Kwa hivyo ugomvi hautaisha katika hiyo boma. Labda Mungu aingilie.
Haya, sasa hapo hapo before tuchukue maswali, watoto ambao maybe wanafahamu kwamba huyu si babangu na huyu si mama.
Yes. Yeah.
Unajua kuna wale walizaliwa kitambo wakakukuta, wanajua huyu ni mama, lakini kuna ule anajua kabisa huyu si dadi, dadi yangu namjua na mami yangu namjua.
Yeah. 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 Yeah.
Wale watoto wakiingia kwenye situation kama ile, wanafaa wakuite mami dadi, ama unasema mimi nampatia uhuru, akiamua kuniita vile ataniita ni sawa. Na cha pili, tuna mtu anafaa, umeolewa tu, unasema hata hii jina ya ule jamaa, hata the man is maybe participating, ni mtu mzuri, lakini unasema kwa sababu nataka watoto wangu wote wafanane majina, jina la huyu Ngeno mimi natoa naweka Chigogo.
Ehe. Yeah. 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 Yeah.
Ni sawa si sawa?
Wacha nianze na hiyo ya kwanza, watoto waamue. Kwa sababu kama mimi niliolewa, wacha nitumie example yangu. Niliolewa nikapata watoto wakubwa.
Okay.
Nilipoingia walikuweko na mimi nikaja na nikazaa watoto wangu.
Walikuwepo ndani kwa pale. Okay.
Lakini hawanitangi mam.
Okay.
Wananiita jina Grace, hivi tu Grace. Wanaita baba yao daddy, wanaita mimi ni Grace.
Na wewe ni Grace.
Grace, I was telling you this. You know, Grace, I wanted us to do this. Hivyo hivyo. Na nilikubali. Nilikubali kwa sababu unaona ni watoto wakubwa na wana chaguo lao. Na so long as hawani disrespect. Unajua ile kukukosea heshima, wa kutusi, hiyo inaweza kuwa na issue. Lakini kuniita jina hilo sina shida, kwa sababu waamuzi ni wao, wanaona pengine si vyema waniite
Mom.
Mom.
mama, na ni sawa.
Okay.
Na sijakuwa na shida hiyo miaka yote nimeolewa, nimekuwa sawa.
Okay.
Kwa hivyo haina shida. Alafu ulikuwa umesema kuchukua jina. I think that is the highest respect ile unaweza mpatia mwanaume kama amekuoa. Kwa sababu ukishaingia katika hilo boma, badilisha watoto wote. Kama ni watatu, tupa hiyo jina ingine. Kama huyu ndiye anawashughulikia, wapatie hiyo jina.
Weka ile.
Kama umeolewa na wao, jina la mume ambaye utapata katika hiyo boma, kwa sababu ndio baba yenu.
Na huyo mwanaume mwingine kama anashughulika?
Kama anashughulika sasa, unajua akishughulika watoto ni wake, na utapata hata huyu ako kwa nyumba hatashughulika.
Okay. Okay.
Okay.
Lakini kama umeolewa na umeamua, oh, this is my husband, na hao watoto ni wake, sasa lazima ubadilishe majina.
You change name. Oh.
Kuna watu wametuma maswali kweli kweli hapa kwa 24047. Kuna jamaa anaitwa Moses anasema kama mlifanya co-parenting na mtoto alikuwa na mama, ile siku atakuwa mkubwa utamwelezaje kwamba huyu ni babake? Ndio swali ametuma hapo.
Kama mlikuwa mnafanya co-parenting, lakini mtoto anaishi na mama, unajua hii co-parenting haishi mpaka mtoto asome na ahitimu na amalize, na hata akienda kuoa kama ni kijana, ni wewe baba utatoa mahari.
Ndio. Anaishi na mama. Okay. Ehe.
Kwa hivyo haishi kamwe, hakuna muda ile ataelezewa, itaendelea tu. Yeah.
Wewe bado ni mzazi.
Kwa hivyo uko katika maisha ya mtoto tangu mwanzo hadi inadi. Inaitangwa inadi. Yeah.
Na mtu alikuwa ametuma hapa Mkamburi swali, amesema uliza Bishop. Anasema akija why married women cheat and deny their men ndoa. That's what he's asking. Sijamuelewa sana. Lakini mwingine amesema hapa ni ile bado wanajibu maswali, wanauliza ile wako kwa ile topic.
Ah, wachana nao hao.
Wako pale kwenye kisa.
Mko na topic ingine?
Wengi.
Wewe refresh.
Tulikuwa na topic nyingine hapa tofauti, lakini sasa bado watu wanatoa maoni na tulikuwa tushaondokea.
Hiyo tumemaliza.
Jibu hiyo.
Mwingine anasema kwamba ametuma hapa swali, anasema co-parenting is hard but you have to set the rules, priorities the welfare of the child, be fair, firm and honest as a parent.
Wachana na
Oscar. Oh, yeye ametoa tu opinion pia na yeye. Acha niangalie mwingine hapa.
Na ni nzuri.
Amesema co-parenting is hard lakini lazima mkuwe na boundaries.
Yeah.
Mwingine hapa anasema oh, okay. Kwani topic ilikuwa that hard ama ni namna gani? Ama anasema kwamba mimi niliishi na msichana kwa mwaka moja tukakosana, akaenda zake akiwa na mimba. Alipojifungua nikaenda kuona mtoto, mama mtoto na nyanyake wakakataa, siwezi kumuona. Ilibaki nikiuliza mtoto kila mara, wananiambia huyo mtoto si wangu, ana babake. So sasa mtoto ameenda shule, wameanza kuniomba pesa ya fee. Nifanyaje?
Sasa asiwajibike.
asitoe.
Asitoe kwa sababu alimnyima tangu mwanzo.
Ehe. Ndio.
Lakini roho yake ikiwa nzuri na ajue kwamba huyu mtoto ni wake.
Ehe.
Hapo ndio watu huitisha DNA.
Ehe.
Unataka ujue hakika huyu ni mtoto wako, kwa sababu hata kama ulinyimwa kwa upumbavu wao, basi wewe unatakana uwajibike, ushughulikie mtoto.
Ehe. Okay.
Yeah.
Okay. Najaribu kutafuta swali nyingine hapa. Watu wanasema nasikiliza show. Mwingine anasema oh, bado watu wanachangia, Mkamburi wanachangia maswala ile ya kisa tulikuwa tunazungumzia hapa siku ya leo. Lakini sasa hivi wacha niweze kurefresh hapa nione maswali 24047. Nasema kwamba Moses kama okay, alishauliza swali hapo. Nasema all the way kutoka kwa Itamarias Moses kama ushamaliza hiyo, ushajibu hiyo Bishop. Kuna swali ambayo huku nijibu Bishop kulingana na maneno ya discipline.
Yes. Yeah.
Do we have to agree in terms of disciplining watoto ama ehe.
Lazima mkubaliane. Lazima mkubaliane, na sio tu kwa katika hiyo co-parenting. Hata katika familia lazima mkubali tutatumia method gani ya kudiscipline, kwa sababu kuna wazazi ambayo wako very rough. Anapiga mtoto, umeona makesi za watoto wanauawa. Lazima mkubaliane. Na famili nyingi ambazo nimeona wanapatia watoto time out, ama ile unakuwa grounded, hautacheza na watoto wengine, utakaa kwa nyumba. Na hiyo that is the most wonderful kind of discipline. Ama uambie mtoto, nikinunulia wengine vitu, I will deprive you, sitakupatia hii kitu, ndio uweze kujua haukufanya mambo mazuri. Lakini ya kiboko hapana. Hiyo ya kupiga mtoto kofi hapana, ni kuongelesha.
Okay.
Jambo la kuongelesha ni jambo muhimu sana. Yeah.
Kulikuwa na issue ambayo ya ex-partners na probably extended families.
Yeah.
Tukishaingia kwa hii setup tunafaa kuweka boundaries namna gani?
Mkitoka, kama umetoka,
As in, umetoka, ulikuwa na mtoto pale, ulikuwa na family, mpaka real extended family.
yeah. Yeah. Yeah.
This other side pia na ex-partners.
Yeah.
Tutaset aje boundaries sisi?
Musizungumze tena.
Ehe.
Lazima mwe set hizo boundaries na inakuanga muhimu, na nafikiri tulikuwa na katopic kama hako. How do you, the X factor. Mara nyingi kama watoto wako ni ngumu sana kuset boundaries, kwa sababu lazima mtaongea juu ya mtoto ule.
Okay.
Mtu atakuuliza kama, especially kama mna co-parent na yeye, kwa sababu unaweza kuja katika mahusiano lakini bado una co-parent na mtu, hiyo haiwezi kufungika. Lakini lazima uwe na discipline ya juu ya kujua ya kwamba umeingia katika mahusiano mengine, umeolewa sasa, kuna maneno, hakuna mzaha huwezi kuleta, hakuna, na pia kukata mambo mengi na familia hiyo ingine.
Okay. Okay.
Wacha huyu ex wako awe ndiye atapeana information ya mtoto, lakini siwe kuwapigia simu, oh, mtoto wako hivi, ama wao ndio wanakupigia.
Ah. Ndio.
Itachukua wakati mwingi ambaye ungejenga mahusiano mpya ambaye uko katika, yani mahusiano na misingi mpya katika uhusiano ambaye uko naye.
Wow.
Yeah. Kwa hivyo lazima upunguze hiyo, ikuwe una communicate na mtu mmoja, unless kulikuwa na mmoja rafiki yako.
Wow. Na mtu mmoja.
Unajua akiwa rafiki pia huwezi mfungia, lakini haswa usikuwe kila mtu anaweza kuuliza, na wewe kwa nini nakupigia simu, tunataka kujua mtoto wetu anaendeleaje.
Ehe. Kweli.
Hata kama uliolewa, haiwezi kuwa tuliolewa sasa huwezi kutusikiza. That is nonsense.
Kwanza mtoto wetu ako na jina ya babu yetu.
Hiyo ni sasa hiyo na ndio unaona hata kama mna co-parent na umeolewa, unaweza
Ndio.
Ni damu yetu.
badilisha huyo mtoto.
Ehe. Oh.
Unaweza amua sasa huyu mtu anisaidii kutosha, he's not supportive enough.
Ndio.
Unaweza amua.
Okay.
Yeah, unaweza amua.
Oh.
Beautiful.
Yeah.
Hata damu yetu hatusiongeleshe damu yetu.
Kama ni damu yenu, najua wengi wanasema ni damu yao, hao huchukua watoto
Ndio. Oh.
Okay.
wakifika over certain age, unajua kuna ile koti inasema tuwezi kukupatia mtoto,
Wanaenda saidia kule.
Ehe.
bado ni mdogo.
Ehe.
Baada ya hiyo anaweza chukuliwa na baba yake, anaweza enda boarding school.
Ndio.
Iwe sasa unaonana na mtoto kwa wakati na yeye ndiye anaishi na mtoto, kwa
Okay.
All right.
sababu wewe uliendelea na maisha yako,
Okay.
Alright.
especially if you are a lady. Yeah.
Sawa sawa, Bishop, wanakupata wapi wakitaka kuendelea na gumzo zaidi?
Yes, na niko na nyingi nataka kujibu. Kuna wengi wameniuliza maswali, nataka nitafute wakati niwajibu.
Ndio.
Sasa kitu tutafanya, tutawapangia mwisho wa mwezi.
Yeah. Yes. Yes.
Mwezi, sio?
Hiyo Thursday, mwisho wa mwezi ndo tutakuwa tuna tackle maswali.
Yes. Jibu, majibu bas, you are right.
Ndio.
Maswali tu.
Yes.
You are right, kwa sababu inanishinda, kwa sababu niko na mambo mengine.
Kweli.
Hiyo sasa tushatenga, tutapanga na Gathoni vizuri.
Yes. Yes.
Iwe imetengwa specifically for them.
Itengwe kwa sababu maswali ni mengi. Sasa watu wanaweza nipata at Grace Muthoni Dalizu Ministries. Hiyo ni TikTok.
Okay.
Alafu Instagram at Grace Muthoni Dalizu Ministries, and then Facebook at Grace, haikuangi at, inakuanga Grace Muthoni Ministries.
Okay.
Yeah, Grace Muthoni Dalizu Ministries. Yeah.
Asante sana kwa kuja. Bishop Grace, tunashukuru kwa muda wako.
Nimeshukuru.
Enjoy the rest of your afternoon.
Thank you so much. Na Jafe, karibu.
I think sasa tunaondokea. Asante sana.